Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Alhamisi ya Septemba 5 mwaka 2019 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Elizabeth Joakim. Mgonjwa anayeishi kwa kutegemea mashine ya kumsaidia kupumua oxygen concentrator Hamadi Hawadh amepokea msaada wa fedha na kuwezeshwa huduma ya umeme bure na shirika la umeme Tanzania TANESCO. Awadh mwenye umri wa miaka 28 amekabidhiwa msaada huo leo baada ya gazeti la Mwananchi na mitandao yake ya kijamii kuchapisha habari zake jana Jumatano. Akizungumza wakati wa kukabidhi msaada huo mbele ya vyombo vya habari, meneja wa mawasiliano ya TANESCO Leila Mhaji amesema fedha hizo zitajumuisha shilingi milioni 1.5 kwa ajili ya uniti za umeme kwa miezi 6 na shilingi milioni 10 kwa ajili ya mchango wa fedha za matibabu nje ya nchi.
Tukaona kama shirika ambalo linahudumia wananchi wengi Tanzania nzima, hatuwezi tukaacha hali ya Bwana Awadhi ikaendelea hivi hivi na sisi hatufanyi chochote. Kwa hiyo kama binadamu tumeguswa, lakini kama shirika pia tumeguswa. Kwa hiyo sisi tumekuja hapa kwa niaba ya mkurugenzi wetu mtendaji Dr. Tito Mwinuka ambaye angependa naye kumuona Bwana Awadhi lakini akashindwa. Kwa hiyo akatutuma sisi tufike hapa. Na kikubwa ni kwamba mashine anayotumia ambayo amepewa hospitali inatumia umeme. Hicho ndio kikubwa. Kwa hiyo tumeona kwamba katika kumsaidia, kwa sababu shida kubwa ni matumizi ya umeme, tumeona kwamba tutafanya kitu kinaitwa separation ya mita kama TANESCO, kwa sababu ni nyumba ya kupanga. Tutamwekea mita yake peke yake inayojitegemea, na hiyo mita itajazwa umeme wenye thamani ya shilingi 1,500,000, ambao tuna imani kwa matumizi yake sio makubwa sana, itamchukua at least miezi 6. Lakini kama shirika kama TANESCO tutatoa shilingi milioni 10 kwa ajili ya matibabu yake. Kwa hiyo hilo ndio kubwa ambalo tutalifanya. Na gharama zote za kutenganisha mita kwa ridhaa ya mwenye nyumba pia tutazibeba sisi kama TANESCO.
Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano nchini Tanzania, Isack Kamwelwe, amesema serikali imesitisha kwa muda huduma ya usafiri wa ndege zake nchini Afrika Kusini hadi hali ya usalama nchini humo itakapotengamaa. Akizungumza leo, Kamwelwe amesema kwa mujibu wa ratiba ya ndege ya Air Tanzania ilitakiwa kwenda Afrika Kusini, lakini kutokana na hali ya usalama nchini humo kutokuwa nzuri, safari zitasitishwa kwa muda. Vurugu hizo zilianza Jumapili Septemba mosi mwaka 2019 baada ya raia wa nchi hiyo kuvamia mitaa yenye maduka ya raia wa kigeni na kuanza kupora mali na kuchoma moto. Hadi jana saa 10 jioni watu watano wameripotiwa kufariki dunia. Kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni nchini Tanzania, Freeman Mbowe, amehoji iwapo ni sahihi kwa kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2019 kuanza kutumikia kabla ya kamati ya bunge la sheria ndogo kuziona. Mbowe amehoji leo wakati alipopata nafasi ya kuuliza swali la nyongeza katika kipindi cha maswali na majibu bungeni jijini Dodoma.
Mheshimiwa Mwenyekiti, inawezekana tukaona mambo haya ni mepesi, mambo ya uchaguzi, lakini amani ya taifa hili itapotea ama itaathirika kama tukipuuza masuala ya uchaguzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, subsidiary legislation zozote zinazotungwa katika nchi leo lazima kwa njia moja au nyingine ziwe ratified na Bunge. Sheria ndogo ndogo tunazozitunga kabla hazijaanza kutumika, kimsingi zinastahili kuletwa kuwa ratified na Bunge. Vikao vya wadau vinavyokaa ni maoni, wala vikao vya wadau vinavyokaa kujadili subsidiary legislation ama legislation yoyote haviwezi kuwa mbadala wa Bunge na kuzithibitisha ama kuziaccept ama kutoa maoni kanuni hizi zilizotungwa na TAMISEMI.
Swali.
Na tuhitimishe matukio ya leo kwa habari za michezo na burudani.
Bondia Hassani Mwakinyo kwa mara ya kwanza atapanda ulingoni kuzichapa uwanja wa Taifa Dar es Salaam Oktoba 26. Mwakinyo ambaye ni balozi wa Sport Pesa atazichapa kuwania ubingwa wa kimataifa pambano la raundi ya 10 la uzani wa Super Welter. Promota wa pambano hilo Jay Msangi amesema Mwakinyo atazichapa na mmoja wa mabondia kutoka kati ya nchi za Ufilipino, Italia, Marekani, Urusi au Argentina. Akizungumza pambano lake, Mwakinyo amesema yuko fiti na hana hofu ya kuzichapa na bondia yoyote. Mwakinyo sasa ni bondia namba 1 Afrika na namba 19 wa dunia kwenye uzani wa Super Welter. Na hapo ndipo tumefika mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti, na pia ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii utapata mwendelezo wa matukio yote yaliyojiri ndani na nje ya nchi. Asanteni.
Subscribe MCL Digital.